Makofi, maana yeye ni Mungu anayeweza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na hapo hapo Bwana akaniponya kidonda, kwa sababu madaktari walikuwa wanasema niko na kansa, lakini Bwana akafuta kansa, akanipatia kijana ambaye ni mtumishi.
Amen, amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mchana wa leo nimeokoka na mpenda Yesu. Bado nimesimama.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nafurahia tena kwa kibali hiki ambacho Bwana amenipa siku ya leo tukaweze kushiriki pamoja. Mimi ni mwana wa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua wengi ni wageni, lakini mimi ni mwana wa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miujiza mingi nimepokea katika hii madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Uponyaji nimepokea katika hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mama Michelle ama Mama Dani, mkaza mwana wa Chondo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina lako?
Kwa jina kamili naitwa Fides.
Yes.
Fides Gilbert. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaidi ya yote sifurahii kuitwa majina duniani, nafurahia kwa sababu jina langu naamini limeandikwa kwa kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tutaitwa majina mengi katika dunia hii, lakini tamani sana kuitanishwa na jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tamani sana unapotoka katika dunia hii, unapolala ukaweze kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sitaongea mengi kwa wakati, lakini kwa heshima ya mchungaji na mama mchungaji, nafurahia kwa kunitambua. Mimi ni mdogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika ufalme wa mbingu mimi ni mkubwa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo bado nachuchumia ili siku ya mwisho nikaweze kumuona huyu Bwana.
Amen.
Amekuwa mwaminifu sana kwangu, amenipitisha milima na mabonde na bado sijarudi nyuma, bado nazidi kumtumaini. Bwana Yesu asifiwe. Maana hakuna jambo lingine hapa duniani tunaloweza kufanya isipokuwa tu kumwabudu Bwana.
Amen.
Nataka nikupe ushuhuda wenye nilipokea kwa hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mama, nilimwagikwa na damu mwaka mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa kwa hii madhabahu nikapokea uponyaji. Na nikiwa kwa hii madhabahu baada ya uponyaji, amen, nikabarikiwa na mtoto kijana.
Yes. Amen. Amen.
Yuko hapa, ni mtumishi wa Mungu. Huyu amekuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hii madhabahu haijalishi niko town au nini, lakini hii madhabahu naiheshimu sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiwa na yule mama pale, Mama Esther, mama mchungaji, wana ushuhuda wangu mnaposimama mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendo, haijalishi hata Mama George, Bwana akubariki kwa kusimama.
Amen. Amen.
Nikija mahali hapa nikimpata Mama George nasikia kuchuchumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuwa nao hapa wakati huu kabla kanisa haijakuwa na mabati, tulikuwa kwa makuti. Na ninaona Bwana anaendelea kutenda makuu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ningeomba tu na mimi mwe mkishirikisha kwa hizi baraka. Kama kuna mchango naomba tu mniambie.
Amen.
Maana hii ndio kanisa ya nyumbani.
Amen.
Pale tuko town, lakini kuna siku tutakuja kuishi nyumbani. Na hii ndio kanisa la nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mimi nilikuja nikashikwa na ugonjwa wa kutokwa na damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niko na mtoto wa kwanza anaitwa Michelle, anajiunga na university mwezi wa 3.
Mm.
Na nashukuru Mungu kwa hiyo hatua. Usinione nikiwa mdogo, ni neema. Ukikaa ndani ya Yesu hakuna kuzeeka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Nikitembea na yule msichana wangu watu wanasemanga ni dadangu, lakini ni mtoto wangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa niliposhika ujauzito wa pili, ilikuwa 2013. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani hakupendezewa na ile baraka Mungu alikuwa ameniwekea. Sasa mimi ukiniona hapa nikatokwa na damu mwaka mzima. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na wakati tulikuja hapa ibada, ilikuwa ni ibada. Tulikuwa na mama na mke mwenzangu yuko sehemu za Athi River, mama yake mapenzi. So hiyo hali ilikuwa inaendelea, so nikasema mimi hata nikiwa mgonjwa vipi sikosi kuingia kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Licha ya wewe ukiumwa kidogo tu na kichwa unasema basi nitakwenda kwa kanisani na niliumwa. Yaani hata mafua inakufanya usiingie kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa ninakuja tunakaa na mchungaji na mama na washirika akina Eliud wale akina mama George, tunaishi hapa siku 3 na ninatokwa na damu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu akatenda. Wapendwa, kuna Mungu juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiangalie ile tatizo lako unalipitia ni kidogo sana kwa Mungu.
Mm.
Anataka tu imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiangalie ile magonjwa unasema huu ugonjwa nimepona, nimepimwa siponi. Kuna Mungu anayeponya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi wapendwa, nilitoka sioni injili ya Bwana haya, sababu nilimwambia Mungu, utakaponiponya kila mahali nitakapoingia nitashuhudia hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si wamama tunajua zile hali za wanawake zikija ni siku tatu nne, lakini inatusumbua. Sasa mimi nilienda mwaka mzima, lakini kumbe Bwana alikuwa ananitengeneza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa baada ya kupata ujauzito wa mtoto wa pili, ile ujauzito ukawa inatoka, naenda nasafishwa, narudi nyumbani, naenda nasafishwa, narudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku moja hapa, hiyo siku nikamwambia Mungu, kama ni leo niko tayari Bwana unichukue. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tulifanya ibada vizuri, nakumbuka hiyo siku mimi ndio niongoza sifa. Alafu ile hali ikaja, nikaenda nikatulia pale chini ya mkorosho. Bwana Yesu asifiwe. Nilipotulia pale ibada ikaisha, nikamfuata baba nikamwambia ni kweli, lakini naumwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku ndio niliona mchungaji akiomba mpaka mbingu zikawa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo hali ilikuwa inanisumbua ikaanza kutoka, ikaanza kutoka, kukaanguka vitu kama mayai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Shiko na kuchinja kuku yenyewe iko na mayai. Vitu vikawa vinaanguka. Tulikuwa na bathroom pande huu, nilikuwa na huku. Mama akanishika mkono akanipeleka akanisafisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akafungua na akawa inaniponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesimama kwa ufupi, nitakuja kuendeleza siku ingine. Na baada ya hapo Mungu alinifungua na akanibariki na mtoto kijana. Lakini daktari alikuwa amesema ya kwamba kizazi changu nafaa kutolewa kizazi kwa sababu kimeharibika, sitaweza kubeba mtoto. Na mimi nikawaambia kwamba na kama Mungu aishivyo na ninamwabudu aliye hai, hamtanitoa kizazi kwa sababu najua Mungu amenibariki na watoto. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi, maana yeye ni Mungu anayeweza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na hapo hapo Bwana akaniponya kidonda, kwa sababu madaktari walikuwa wanasema niko na kansa, lakini Bwana akafuta kansa, akanipatia kijana ambaye ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile shida inakusumbua kwa Mungu ni kidogo, imani yako tu ndio itakuponya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakuja, tutatolewa mapepo. Mtumishi ni chombo tu, anatumika kama chombo, anayeponya ni Mungu. Kwa hivyo imani yako ukichanganya na mchungaji akikuombea, unapokea uponyaji. Kwa ufupi ni haya tu, na Bwana awabariki.
Amen. Na mahali ambapo ningetaka kukutoa. Amen.
Amen.
Kuna mahali ambako Bwana leo atakutoa hapo mahali, kwa sababu yule mwovu shetani ni mbaya, lakini pamoja na ubaya wake Bwana atazidi kukupigania.